Ex wako uko serious?
Yeah, kwa ex, lakini sio special kwangu mimi tu, hata kwa watu wengine pia, kwa sababu nawaimbia mashabiki, mashabiki pia nasikiza mawazo yao hivyo, na pia naangalia vilio ya watu kila siku. Kwa mimi mtu kama kioo.
Okay.
Yeah, napoza moyo washikaji zangu ambao wameachwa au wameacha.
Sio unawapoza moyo washikaji ambao wameachwa au wameacha. Sema mshikaji ambaye nimeachwa ni mimi.
Hapana, mimi sijawahi kuachwa.
Kuna wanaume wanaachwa hivi, hujaiona?
Wengi tu wanaachwa, wengi sana. Ndio, naona kabisa watu wanaachwa.
Nadhani nini ambacho kinapelekea mpaka inafika stage mwanamke anakwambia bwana, mimi inatosha, naomba tuachane?
Hapo kuna sababu nyingi sana, kwa sababu kila mtu ana sababu zake. Unaweza kukuta mtu mwingine ana pesa lakini anaachwa vile vile, mwingine maskini anaachwa vile. Sasa huwezi kujua sababu ni ipi mpaka mtu anaamua kumwacha. Yeah.
Okay, kwa kila mtu ana sababu zake.
Kuna situation ambayo kila mtu anapitia.
Unaweza ukatuibia ukatuambia sababu kubwa ambayo wewe ilikupelekea au ilikufanya wewe na dear ex wako mkaachana. Tunajua kwamba dear ex ni yule ambaye mtu mpata naye mtoto, familia. Au wengine bwana tunapotezeana tu muda.
Yeah. Kweli kabisa.
Sasa huyu ambao ulikuwa naye mkaachana, ukaamua kuanza uhusiano mpya, alikukosea nini hasa?
Mimi hakunikosea na wala mimi sikumkosea. Ila tu ni matatizo ya kilimwengu. Kuna watu wengine pia wapendi mtu anadate naye apate matatizo.
Okay.
Ya, na pia inawezekana na hii ilikuwa sio yeye, ila ni watu wengine wanatumia chance ya kumfanya yule kupitia matatizo yangu kumconvince au aachane na mimi.
Sasa kwenye hayo matatizo, mbona unatuficha ficha? Au ndo vile mnasema kwamba mwanaume ukitaka zungumze lazima asafiri mikoa mingi, apige kona kona nyingi, aende Kilimanjaro, arudi Njombe, aende Songea, arudi Makambako.
Hapana.
Tuambie matatizo gani DaPoison, usitufiche basi.
Mimi nilipata ajali. Ya, nilipopata ajali yeye akaona huyu mtu mbona kama sio msaada tena ni mzigo. Ya, akaamua kuondoka.
Kiufupi ya kuwa mvumilivu.
Alivumilia, lakini sijui kilichomshinda, nadhani ni vishawishi kutokana na watu wengine pia lazima alimshawishi kwamba huyu mtu hawezi kukusaidia tena na hawezi kurudi tena kuwa mtu wa kawaida tena. Yeah.
Na wewe ulikubali kabisa bibi mama wako aondoke akuache peke yako kwenye hali hiyo?
Mimi hakuweza kuniaga kwamba anaondoka kwamba tuachane. Yeye aliaga vizuri kwamba naenda narudi.
Okay.
Ndio akaenda mazima kabisa.
Au ndo ulikuwa yuko kwenye hatua ya kuzingatia maokoto?
Siwezi kujua yeye alichagua nini kiukweli, lakini kama pesa mimi nilikuwa nayo kula, nilikuwa nayo kabisa kumtunza mtoto nilikuwa nayo, lakini yeye akaamua kuondoka. Sasa sijui alikuwa anataka nini.
DaPoison.
Yeah.
Kuna kitu umenisurprise hapo, umeniambia kwamba kutunza mtoto na familia.
Ndio, na mtoto.
Kwa mtoto kaacha tu aende naye ukabaki mwenyewe.
Sasa utafanyaje? Mtoto alikuwa ni mdogo, miezi 9, aliondoka akiwa na miezi 9. Hawezi kubaki na baba. Yeah. Inabidi aende na mama yake.
Okay.
Hivyo.
Katika hatua hiyo ulikuwa katika hali ambayo tunasema kwamba unapitia wakati mgumu, stress za kutosha, una mtoto mdogo miezi 9, umpata ajali, mwanamke wako anaamua kuondoka aende. Nani ambaye alikuwa mfariji baada ya familia yako kuondoka?
Kikweli ni wazazi ambao wananifariji na kunipa moyo kwamba mtoto, wewe ni mwanaume ambaye nijali, usiwazi sana mtoto, mtoto utampata na hata mtoto arudi. Hata si wazazi, kama babangu aliniambia, hata mimi babako, mimi na watoto wengine wengi tu wapo huko, lakini
Watoto wengine wengi wako huko, watoto wa nje ya ndoa au ndani ya ndoa?
wapo wa nje ya ndoa. Nje ya ndoa, yani kwamba katika kutafutaji unajua lakini inabidi ukumbuke tena familia nyumbani, kwamba wakati wa utafutaji yupo kijana, yupo na mke na mamangu, lakini alipozunguka kuna maana kwamba kuna watoto pengine aliacha huko.
Kwa hiyo na wewe unafuata nyayo za baba kwamba ni lazima na wewe utafute sehemu tofauti tofauti.
Hapana, katika mtu ambaye anajali afya ni mimi, kwa sababu afya ndio kila kitu. Mimi naheshimu sana afya, alafu pia naogopa sana maradhi, yani maradhi ya kiholela holela pia kumwambukiza mwenzangu inakuwa ni shida sana, najisikia vibaya sana.
Unasema unajali maradhi, unaogopa kupata maradhi. Ina maana baba alivyokuwa anarukaruka huko, anapita huku na huko, anawaletea ndugu zenu wengine, kuna sehemu aliyakanyaga au?
Hapana, unajua dunia ya sasa na zamani tofauti. Hata magonjwa ya zamani yalikuwa kidogo sio sawa na saizi. Ya, ndio maana hata saizi ukiangalia kwamba Wanatupa madaktari pia wanatupa ushauri mwingi, wanatupa njia nyingi za kujikinga na hivi vitu, lakini sasa kwa nini sasa nifanye kitu kitu? Yeah, mimi naona kwangu yani hakina msingi sana, kwa sababu hata nikiletewa mtoto mwingine na maana kwamba huyo mtoto mimi itakuwa ni changamoto kutokana na maisha ya saizi pia ni magumu.
Okay.
Ya, utaanza kumtesa mtoto, utaanza kugombana, familia itavurugika hivyo. Alafu na vazi
Na unanunua hizo bikini basi.
nanunua, alafu na vazi pia la kulalia lile.
Hauoni aibu kwenda dukani ukaulizia muuzaji hiyo bikini shingapi au hii night dress shingapi?
I say mimi kwa mpenzi wangu hicho kitu ambacho yani naweza kusema ndio nimekata nyuzi yani huko. Yani huko mimi sielewagi, mimi pedi namnunulia mke wangu, chupi mimi namnunulia, hivyo yani nguo zote naweza kumnunulia mimi.
Usiniambie. Okay.
Asilimia yani useme 90% ya nguo za ndani nimnunulia mimi. Yeah.
Okay.
Najua nguo nzuri na itaweza kumpendeza kwa sababu kile kitu ni cha kwangu mimi. Yeah, hivyo.
Na mpenzi wako kukuomba pesa kwamba darling, hubby, nataka kwenda shopping, nataka kwenda saluni kusuka, nataka kununua nguo na vitu vingine, mwisho ni kiasi gani?
Nategemea sasa hiyo nguo kwanza mimi napenda kitu ambacho yeye amekipenda afu na mimi pia nimekipenda. Tunashauriana kwamba hii nguo vipi? Yeah. Haijalishi ni shilingi ngapi, lakini najua nguo za wanawake ni bei rahisi sana.
Okay.
Yeah, kuona mpaka nguo nafika 300,000 200,000 ni uongo. Yaani kuanzia 50,000 ndo gharama kubwa.
Kwa hiyo nataka mpenzi wako ukimpa mfano 100,000 aje na mchanganuko kwamba darling, nimenunua kiatu shilingi 3,000, nimenunua bikini shilingi 5,000, au inakuwaje kuwaje?
Yeah.
Kuna namna, kuna baadhi ya nguo za wanawake unakuta mpaka 200,000, 300,000 nguo moja tu.
Basi mpenzi wangu mimi basi avae nguo kuanzia 200,000. Ila mimi nikimpa kwa mfano 100,000, anaweza kununua kwa mfano gauni, kiatu na nguo za ndani. Inaweza kutosha yeye.
Okay.
Ya hivyo.
Hamna ile kufuatiliana.
Lakini mara nyingi sana viatu mpenzi wangu anapenda kuvaa laba, na laba huwa anaingia mwenyewe dukani nachukuaga. Lakini laba
Haoni kama nambania sisi wanawake tuna vikundi, tuna michezo hapo. Kwa hiyo nikikwambia darling, naomba hela niende zangu saluni niende kununua gauni, najua kabisa pale kwenye 50,000 na balance nanunua zangu kitu cha 30,000, 20,000, basi nawekeza akiba yangu.
mke wangu bwana mimi namwachia pesa. Mara nyingi tu za chakula namwachia. Si mimi naangalia kwamba hapa labda 10,000, hata nikifika kuna maharage lakini mwachia 10,000. Siwezi kuuliza kwamba hela nyingine nipeleka wapi. Mimi siko hivyo. Najua hela ya michezo naweza kupata huko huko kwenye lakini pia akiomba kwamba mimi nataka hela balance, kuna vitu vingine vya kwangu mwenyewe, najua na wazazi, ana wadogo zake na ndugu zake, namwachia.
Okay. Hivi kikwambia darling, nimeingia kwenye vile vikundi vya upatu, anacheza mfano sirike, ana michezo ya kila siku. Una ujasiri wa kuuliza kwamba darling, mnavunja lini hicho kikundi chenu?
Sasa ulizaje vitu vya mwanamke?
Hongera sana. Nilikuwa napiga story na mwanaume mmoja juzi, akaniambia jamani Sakina, nyi wanawake mna vikundi vingi sana.
Yeah.
Mkiwa mna pesa mnatuomba pesa za vikundi, lakini siku ya kuvunja hivyo vikundi vyenu, kuchukua yale maokoto yenu ya mwaka mzima, unakuta mwanamke unakuwa ni mkali, anakuwa ni mkali ndani ya nyumba. Hongera kwa moyo wa kuvumilia bwana, kutokuuliza kwamba darling, vipi kule kwenye kikoba mambo bado hayajawa mambo.
Inategemea, lakini kwamba kwa nini yeye anakuwa hivyo na mimi nakuwa tofauti. Kwa sababu mimi kwangu mimi muda mwingine siulizi, kwa sababu muda mwingine mimi nakosaga pia.
Okay.
Lakini naweza kukuta nyumbani kuna kila kitu kimepikwa. Unaelewa?
Okay, sasa.
Najua ni vile vile tu ambavyo vikundi, kwa sababu siwezi kuuliza hela umepata wapi, kwa sababu najua mke wangu ana kazi pia, naona.
Okay.
Na hivyo vikundi pia vinaweza kuwa vimemsaidia pia. Na kuna matatizo mengine pia naweza sikwambia nyumbani kwao. Naelewa kwamba mume wangu hivi naona kama nachoka kwa sababu na majukumu mengi. Mwanaume ufikirie kujenga, ufikirie kodi, pengine hapo sasa unajenga pia umepanga kodi, chakula, unaelewa?
Okay. Kwa nini umefanya kazi na Mr. Kesho na si msanii mwingine?
Mr. Kesho kwanza ni familia, alafu pili tuna ukaribu sana. Tunashauriana vitu vingi, ni kama bro.
Okay.
Ya, na ni pia ni mtu ambaye tumeanza muziki ni karia moja, yani wakati anaanza muziki na mimi pia naanza muziki. Yeah, so tumejuana tangu naishi Dar es Salaam. Alafu meneja wake pia ni mdogo wangu.
Okay.
So kuna kitu ambacho chemistry imekuwa Ni kubwa sana, afu tunajuana sana kama familia.
Okay.
Yeah.
Mwezi uliopita bila shaka ni mwezi wa 9 ulikuwa na posti uko mazingira fulani tofauti na Njombe, ukiwa unaandika caption ambazo zinamaanisha kwamba uko nje ya mkoa wa Njombe na unaiwakilisha halmashauri ya mji Njombe. Watu wengi tunajiuliza, Dapoison ana project mpya, nini kinaendelea? Kwa nini inakuwa hivi? Na hatujawahi kuona kwa wasanii ambao wametangulia wakifanya vitu kama hivyo. Hebu tuambie nini ambacho kwa kinaendelea au siri ambayo ilikuwa iko hapo chini ya kapeti?
Cha kwanza ni uzalendo, afu cha pili tunafanya kazi kama serikali, kwa sababu mimi mwenyewe ni serikali. Tunaisupport, tunaisaidia serikali majukumu mengine ambayo sisi wenyewe tunaweza kuyafanya. Yeah. So ilikuwa ni kutangaza mkoa, kwa sababu ile bendera inaonyesha kwamba pale kuna kitu gani kinachopatikana ndani ya Njombe. So nilitoka na ile bendera kwa sababu nilienda mkoa mwingine, afu ni mji na kule kuna watu wengi ambao walikuwa wanatuangalia, afu pia nilikuwa na wageni kutoka nje ya Tanzania, kutoka Switzerland, walikuwa na mwingine kutoka Uganda.
Okay. Okay.
So nilipenda kuwakaribisha kwa njia hiyo kwa sababu wao Njombe kuweza kuja, walifikia Dar es Salaam. So nilienda kwa convince na nikafanikiwa kwamba mwezi wa 6 watakuja pia kutalii Kipengere, Kitulo, watakuja kutalii. Yeah.
Okay, kwa hiyo ni watu ambao wanaisupport kazi yako.
Ni maproducer na mwenzangu ni msanii pia, anaitwa Jennifer.
Umefanikiwaje kuungana na watu au kupata connection na watu kutokea nchi mbalimbali kama hivyo kutokea Uganda na wengine kutokea huko mbele?
Unajua mitandao ni dunia kubwa sana. Yeah, saa hizi unaweza kwenda Marekani ukiwa umekaa hapa. Yeah, kikubwa ni ujanja, kikubwa na kufocus na kuwa na ndoto zako kwamba unataka kwenda wapi. Hivyo ya.
Okay.
Kwa sababu Jennifer pia nishafanya naye kazi collab, inaitwa Kona, nishafanya naye. Pia producer huyu TJ ambaye alikuja pia tumefanya, ameonekana kwenye video pia tumefanya kazi tena na Mr. Kesho. Na Mr. Kesho pia akafanya kazi. So niliyomleta Tanzania ni mimi, lakini imekuwa ni fursa kwa wasanii wengi kwa sababu Tanzania yeye amefanya kazi na washikaji wengine wako Mwanza wakati anatalii. Mr. Kesho pia akafanya naye kazi. Don Miz pia akafanya naye kazi ambaye ni bro pia ambaye yupo kwenye familia pia.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Mapokeo ya kazi yako hii mpya ya Wanini yako vipi?
I say mapokezi ni makubwa sana, afa yapo kasi. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Nilichokuwa nakitegemea naona kama inaenda kutimia. Yeah. Leo mpaka leo kama ni siku ya 8 jua zimekuwa 2400 kwa sababu sio kawaida kwangu mimi kabisa. Yeah.
Na una mpango gani wa kuhakikisha kwamba kila Mtanzania basi burudani inamfikia?
Nishaingia kwenye hizi website kubwa ambazo natangaza ngoma kama DJ Mwanga, nadhani ngoma ishasambaa kote wanayo. Hata sasa ikipigwa hivyo najua kabla kwao sio ngeni kwa sababu ma DJ wako faster sana mtaani kuchukua ngoma. Nadhani ishasambaa sana mtaani.
Okay. Nina swali kaka. Kama nyie mwanamke ameanza kukwambia anakupenda na wewe hujampenda, je, unatumia maneno gani kumwambia au kumkataa?
Kiukweli mimi ninavyojua, labda mimi kwa upande wangu, nizungumzie kwa upande wangu, mimi kiukweli mimi ninavyoona kwamba unampa ushirikiano mzuri tu, lakini ndio kuna mkwepa kwenye swala la vitendo, labda akitaka kufanya sex na wewe utakuwa unamkwepa.
Okay.
Yeah.
Kwa namna ipi? Unajua pia bwana, kuna wakati mwingine sisi wanawake tuna mbinu za kivita.
Asa mimi niko busy na mambo mengi, muda mwingi nakuwa kazini. Yeah.
Okay.